The joy of knowing God beyond the human mind. Furaha ya kumfahamu Mungu zaidi ya kuelewa kwa akili ya mwanadamu. Knowing God is a personal relationship. It is an experience. It is an experience. It's not, si kitu ya kusikia, si kitu ya kuambiwa, ni kitu wewe mwenyewe umeencounter. Paul anasema, I did not encounter flesh and blood. He encountered God. Kuna jinsi ukikutana na Mungu ama ukimfahamu Mungu, maisha yako hayawezi kuwa the same again. Na Ukristo ule tuna display siku ya leo ni Ukristo wa kujitetea saa yote kwa shetani. Ni Ukristo ambaye umeshindwa kabisa. Unapata karibu kila wakati unasikia mtu anasema, oh, shetani akafanya, mchawi akafanya, mganga akafanya. Nikwambia siku moja kuna ndugu mmoja alikuwa mshirika hapa na akawa Mungu amemsaidia. Alikuwa anafanya kazi ya kibarua akija hapa, na baadaye Mungu akamsaidia akanunua kagari. So siku moja tukawa tumeenda mazishi ya mama ambao alikuwa ni mshirika hapa. Sasa akawa anaongea na wenzake hapo, washirika tu wenzake, na akawa anawaambia kwao ni kubaya sana, ati ukienda na gari utarudi ukiwa maiti. Na nikamuuliza, na wewe unaona unaweza enda na hii gari yako? Akasema, Apostle, wacha nikuambie, kwetu kuna jamaa mmoja amenunua gari juzi na akaenda akajenga nyumba. Siku ya kwenda kufungua alikuwa ameenda na gari yake na watoto wake na bibi yake, walikufa wote kwa barabara. Mimi hata naona sasa nitanunua shamba mbali, watu wetu wasijue vile wanaendelea. Sasa unajua, ndio nasema wewe ukiwa mtu ambao umezaliwa na Mungu, uko na mamlaka ya ajabu. Mamlaka yako yako juu ya kwamba hata kama ni mtu anayetumia madawa na mnafanya kazi pamoja, ufai kufeel, yani hata ufai kuwa una feel ama kumfikiria ya kwamba kuna kitu anaweza kukufanyia, maana yule ako ndani yako ni mkubwa kuliko uchawi, uganga, majini na aina zote za nguvu za shetani. Yesu anasema kwenye kitabu cha Luka mlango wa 10 na mstari wa 19, mstari wa 9, anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na nge na kila nguvu zote za yule adui, wala hapana chochote kitakachowadhuru. Kwa hivyo Yesu anapoongea anasema nothing shall hurt us. Hakuna chochote kitakacho tudhuru. Bwana asifiwe. Wangapi unaamini neno la Mungu? How many of you believe the word of God is the truth? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unaamini, na haya ni maneno ambayo si ya mtume, si ya mhubiri, ni maneno ya Yesu mwenyewe, anasema behold, I give you power to tread upon snakes and the scorpions, and nothing from the enemy shall hurt you by any means. Yani, unajua kuna mavumbuzi mengi ya kuroga mtu. Kuna watu wanakufunga na leso, kuna watu wanakutegea irizi, kuna watu wanakutumia majini, kuna watu wanapeleka picha yako, lakini Yesu anasema hawatakudhuru kwa njia yeyote. Sema kwa njia yeyote. Sema kwa njia yeyote hawataniweza. Sema kwa njia yeyote hawataniweza. Ongea na confidence. Sema kwa njia yeyote hawataniweza, maana nina mamlaka Juu yao kwa jina la Yesu. So Luke chapter 10 verse 18 and 19. Biblia inasema, and he said unto them, I beheld Satan as lightning fall from heaven. Behold, I give unto you power. Hebu sema power. To tread on serpents and scorpions and over all. How many? How many? Over what? Over how many? All the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Bwana asifiwe. So ukichukua maneno ya Kristo Yesu kuwa ya kweli, hakuna mrogi ana nguvu ya kukuroga. Sema amen. Sema hakuna mrogi ana nguvu juu ya nafsi yangu. Hebu sema mpaka ingie kwa roho yako. Sema hakuna mrogi, hakuna mfunga majini, hakuna irizi iliye na uwezo juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. So ikiwa wewe ni mtu ambaye unaamini maneno ya Kristo Yesu, maneno yale unaamini yatakuwa ya kweli, kwa sababu ahadi ya Mungu ni ndio na amina. Meaning that wanaweza wakapumbua hata njia mpya ya kuroga, lakini wewe hauko katika list ya wenye watarogwa. Sema amen. Sema mimi siko katika list ya wale watakayerogwa katika jina la Yesu. Unajua mishale itatupwa tu. Biblia inasema no weapon formed against you shall prosper. No weapon formed. The devil will form. Shetani ataunda irizi akisema ni wewe anataka kuroga. Siku moja tulienda na baba yangu wa kiroho Apostle Musili kuombea familia somewhere in Kitisuru. Na tukapata mzee mmoja alikuwa tajiri sana. Watoto wake ndio walileta picha yake ilikuwa imechongwa. Na pande ile ambayo ilikuwa imechongwa, moja inaonyesha ameparalyze. Ni ukweli alikuwa ameparalyze hivyo na akakufa. Lakini alikuwa amefungwa kutoka kwa kichwa, kufungwa kabisa. Hiyo picha, hiyo kinyango ambacho kinafanana na yeye kilikuwa kimefungwa kutoka kwa kichwa hadi kwenye miguu. Yaani huyo mzee alikuwa na magonjwa mengi kando na kuparalyze, na alikuwa amepotea macho. Na hiyo macho alikuwa amepotea ni ile ile kwenye ile kinyango ilikuwa imendungwa, yani inaonyesha kabisa ni jicho ambayo aliko. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba shetani, wachawi, waganga ama watumishi wa shetani wanaweza wakafumbua mbinu mpya ya kukufunga. Kupitia picha, kupitia irizi, kupitia kuweka kitu kwa mahali unapitia, unakanyanga, hiyo kitu inakutega. Lakini nakuombea katika jina la Yesu, mishale yote ya ugonjwa wa kupooza miguu haina nguvu juu yako. Nasema ugonjwa wowote ambao umetegwa pahali utakanyanga, hautakanyanga irizi zao, na hata ukikanyanga haitakudhuru katika jina la Yesu. Sema hata nikikanyanga haitanidhuru katika jina la Yesu. Praise the Lord. Nilikuwa naongea na mtu mwingine na ikawa msichana yake alifanya akasoma law na akaenda akapata kazi mahali. Pale alipata kazi, anaacha amefunga ofisi yake, lakini akiamka asubuhi anakuja anapata tumafi twa mtu kwa nini? Kwa meza yake. Na twingine pande ile anakalia kiti, pande ya nyumba ya kiti yake anapanda pamechorwa na tumafi. Tumafi, unaona? Sio kama kuna mtu uliwahi enda kwa choo, kuna watu wengine wanajipanguzaga na kidole na kupaka tumafi, unapata Mtu amechora choo na mafi yake. Sasa hiyo kwa ofisi anapata nyuma ya kiti yake pamechorwa na kidole cha mtu na mafi, na kwa meza yake kuna mafi. Ule msichana akaanza kuwa na shida. Na ukumbuke ya kwamba yeye pekee ndio ako na ofisi ya ana kifunguo cha ofisi yake. Lakini hata hivyo kuna mtu aliingia, haijulikani aliingiaje, na amechora na kidole na mafi. Tena kwa meza kuna mafi. Hiyo tunasema ya kwamba hiyo ni pepo, ni roho, either spirit of wastage. Number 2 ni roho ya aibu. Ni roho ya aibu. Ndio Biblia inasema nitapaka mafi kwenye sura zenu, kwenye nyuso zenu. Wakati ambapo mtu anaota amepakwa mafi, umekanyanga mafi, sasa hiyo ni roho ya kuwaste, ama ni kumaanisha utawekwa roho ya rejection. So the devil will form a lot of weapons against us, but the Bible says it will not prosper. Sema haitafaulu. Ongea kwa nguvu, sema haitafaulu. Sema kila mbinu ya shetani ya kunifunga haitafaulu katika jina la Yesu. So the joy of knowing God beyond human mind. Watu wengi wanajua mambo mengi kuhusu Mungu, lakini watu wachache wanamfahamu Mungu. Watu wachache wanamfahamu Mungu. Na kwa hivyo unapata ya kwamba we know a lot about God. We have heard a lot about God. Mungu ni mkubwa, Mungu anaponya, Mungu anaweka huru, Mungu anatajirisha. Lakini unapata ya kwamba tunaisema tu kwa sababu tumeisikia, tunataka tu experience hayo mambo tunasema. Kama Mungu ni mponyaji, akuponye. Kama Mungu anabariki, abariki maisha yako. Kama Mungu anainua wanyonge, Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Kanisa si mahali pa wale watu wameshindwa na maisha. Kanisa ni mahali ambapo Mungu anangusa mtu ambao ameshindwa na maisha, anakuwa msaada kwa watu wengine. Sema amen. Mungu anaweza akatia nguvu mtu mnyonge. Mungu anaweza akainua, akaponya mtu aliyekuwa mgonjwa, akaponya watu wengine. Mungu akatajirisha mtu masikini, akakuwa tajiri, akakuwa baraka kwa watu wengine. Na hiyo ndiyo maombi na kuombea siku ya leo. Sema I will be a blessing. Sema vizuri, I will be a blessing in the name of Jesus. Sema Lord bless me to be a blessing in the name of Jesus. Praise the Lord. So kwenye kitabu kile cha Mark chapter 3 verses 14, Biblia inasema Yesu aliita mitume wake 12 ili mwanzo wawe pamoja na yeye, na namba 2 ili awatume wakaenda kuhubiri. He called the 12 disciples to be with him and afterward to send them to preach and to heal the sick.
Akawaweka watu 12
Akawaweka watu 12
apate kuwa pamoja naye,
wapate kuwa pamoja naye,
na kwamba awatume kuhubiri,
na kwamba awatume kuhubiri,
tena wawe na amri ya kutoa pepo.
tena wawe na amri ya kutoa pepo. Unaona, it is so simple. Yesu anapokuleta karibu na yeye, unakuwa na amri juu ya mapepo. Sema amen. Yesu anapokuleta karibu, unakuwa na amri juu ya mapepo. Maana unapokuja kwake anakupa mamlaka, anakupa uwezo. Hii uwezo si ya wahubiri tu peke yake, no. Anybody that believes in Jesus, yule anamwamini Kristo anapewa special power, Uwezo. Kuna yule mzee alikuwa anasema hatuwezi kuendelea kukaa bila power, tunataka power, kwa sababu cheo ni bure wakati ambapo hauna mamlaka. Nao Ukristo ni bure, utaonewa, utafinyiliwa, utahangaishwa wakati ambapo huna mamlaka. Lakini wakati uko na mamlaka, my friend, utakanyanga kila mahali kwa bidii, kwa nguvu. Utakanyanga na ujasiri. Ukitembea unajua vizuri ya kwamba siwezi nikarogeka kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu. Sema amen. Sema sitarogeka. Sema vizuri, sema siwezi rogeka. So what does it mean to know God? Number one, to know God or knowing God is not merely knowing facts about God. It means having a personal relationship with God. Kumjua Mungu, kumfahamu Mungu, sio tu kujua kuna Mungu. Ni kuona uwezo wake, ni kuwa na personal relationship with God. Unajua yale mambo yanafanyika, ilikuwa naambia first service jana, nimefika tu na kabla sijaona taarifa, mke wangu akaniuliza, umeona taarifa? Nikamwambia sijaona. Akasema taarifa ya leo ni kama ya mashetani tu. Nikamuuliza kwa nini? Akaanza kunieleza ati watoto wawili walikuwa wanabishana, wanafunzi wawili wanabishana tu nani ataomba ili waende kulala. Alafu katika ile hali ya kubishana wakapigana, na katika hali ya kupigana kamoja kakapiga kengine kakakufa. Sasa maombi seriously, wewe huoni hapo hata kuna shetani hapo kusema ukweli? Maana mahali Mungu yuko amani iko ndani. Praise the Lord. Number 2, pale Mbagathi Way, ati gari mtu anaendesha gari saa 8 usiku, alafu gari inatoka kwa barabara inapanda mpaka juu ya flyover na inawaka moto, na wale walikuwa wako ndani wakaungua wote. What do you, yani wewe unaniambia gari inapanda flyover? Flyover. Hai. Ingekuwa imeanguka hapo kando somehow, lakini hii inapanda juu. Unajua ni mahali najua mahali ni mahali ambapo najua flyover hiyo mahali iko. Hiyo flyover, yaani gari inapanda flyover ichomekee juu ya flyover, hata si kwa stairs, flyover juu. Hai. Hiyo mambo inafanyika leo, unaona hata kama hujui shetani sana, unajua huyu ni shetani. Huyu, this is not normal. It is abnormal. Sasa wakati ambapo wewe hauna uhusiano vizuri na Mungu, teknoloji ya uchawi imeenda juu. Teknoloji ya kuroga watu imeenda juu. Siku hizi si wakati ati watu walikuwa wanaenda kwa mganga, wanabeba picha yako, wanabeba kamisi yako, hadi wanabeba kiatu. Hapana. Wanaambia mganga anaitwa fulani kwa Facebook, toa picha hapo, nirogee yeye na unitumie, utume bill, nitakulipa. Tuma pay bill, nitakuwekea pesa yako. Unajua kuna ujira ya uganga, kuna mshahara ya uganga na inalipangwa na watu. Kwenye kitabu cha Numbers 22 verse 7, wazee wa Midiani na wazee wa Moabu wakaondoka wakibeba ujira wa uganga mikononi mwao, wakafika kwa mchawi aliitwa Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Hapo ndio tumefikishana na shetani kwamba anaweza tumana kwa niaba yako. Akasema mimi nikienda ata suspect nimeenda kwa mganga. We akapatia mfanyikazi akamwambia peleka hii pesa kwa mtu fulani. Wazee wa Midiani, wazee wa Moabu wakaondoka wamebeba ujira wa uganga mikononi mwao, wakaenda kwa mchawi, wakaenda kwa mganga, wakamwambia Balaki anasema nirogee hawa watu. Praise the Lord. Na akatumana akasema Hakuna kitu siwezi fanya. Wewe chochote utaniambia nifanye, nitafanya tu kusudi nione umerogea hawa watu. Inua mikono yako, sema katika jina la Yesu, wanaoniinukia kwa nguvu za uganga hawatanipata kwa jina la Yesu. Praise the Lord. That is why you need to have personal relationship with God. Biblia inasema wakati adui atainua kiwango kinyume chako, Roho wa Bwana atainua kiwango kinyume cha adui yako. Just have a relationship. Kuwa na ushirika na Mungu, because God is everywhere at the same time. Yesu ako kila mahali. Mungu anaweza akakomboa wewe. Haijalishi huyu mtu ameenda China, ameenda Sumbawanga, ameenda Ukambani, ameenda sijui wapi, popote ameenda, Mungu ana uwezo wa kukufunulia. Na kuombea Mungu akufunulie. Nasema Mungu akufunulie kwa jina la Yesu Kristo. So wakati nasema kumjua Mungu, it is again hearing and obeying his voice. Wakati ambapo wewe unasema unamjua Mungu, una uwezo wa kusikia sauti yake na kutii kile amesema. Yesu anasema kondoo wangu wanaijua sauti yangu. Praise the Lord. Kondoo wangu wanasikia, wanaijua sauti yangu. Unajua siku za leo tuko na watu ambao wanalipa manabii wawaambie vile Mungu anasema. Unajua ni kama kuchukua, wewe ni mzazi na una watoto na umeandika mfanyikazi akulindie watoto wako, tena unapata wewe unatumanga, unapata kwamba watoto wako wakitaka kujua vile unataka kuhusu wao, wanakuja kwa maid, wanakuja kwa house manager wako, wanamuuliza daddy anasema nini, mom anasema nini. Wewe kama ni mbaba, mtoto wako ako na access mpaka kwa bedroom yako. Sema amen. Mtoto yako ana haki ya kusikia sauti ya baba yake au mama yake. Wakati ambapo umeokoka, roho yako imezaliwa na Mungu, na Mungu anataka kuongea na wewe na anatamani kuwasiliana na wewe usiku na mchana. And so God wants to talk to me. He also wants to talk to every child that is born of God. Bana, kwa sababu umezaliwa tena, amekuwa baba yako, amekuwa baba kwako. Sasa si usikie sauti yake. Ninakuombea Mungu akuondoe hiyo kitu. Hiyo kitu iko hapo kwa masikio yako yenye inafanya usisikie Mungu. Praise the Lord. Praise the Lord. Badala ya kuota ndoto za kunyongwa, wote ndoto Yesu akiwa amekushika mkono. Wote ndoto Mungu akiwa amekushika mkono na anakuambia usiogope, maana wewe ni mtoto yangu, nimekushika mkono, nitakupigania, nitakufungulia njia ya biashara, nitakufungulia kazi. Hiyo mabarua ambao mdosi hajasaina ama hajaiona, nitaiwekelea kwa meza yake. Sema amen. Usikie sauti ya Mungu. Ninakuombea katika jina la Yesu. Kama majini yanaweza yakachukua yakaiba barua ya mtu, yakaiba pesa, hata Mungu anaweza akaleta barua yako, akaichukua, akaikelea kwa meza ya mdosi yako. Sema amen. Sema amen. Mungu anaweza akafanya mambo ambayo si ya kawaida. Biblia inasema yeye awezaye kufanya zaidi mno ya jinsi tuwazavyo na tuombavyo. Sema amen. Maombi yako yanaweza kuwa kidogo, lakini nakuambia Mungu wako si mdogo. Your God is great God. Your God is a possessor of heaven and earth. Sema amen. Na kila mwanadamu ni mali yake. Sema amen. Hata huyo mdosi ambao ni mbaya, God possesses that man.
And God can, mimi nakwambia Mungu anaweza ongea na mdosi yako usiku akamwambia uongeze fulani mshahara. Akafikiri ni wazo, si wazo, ni Mungu amemwambia ongeza fulani mshahara. Sema amen. Sema amen. Ukafika tu kwa interview akakupenda bure. Unajua hata katika biashara kuna mtu tu anaweza kukupenda tu bure. Si wa kabila yako, amujuani, si kwamba wewe ni mzuri, lakini tu amekupenda tu bure. It is possible. Sema amen. Hebu inua mikono yako, sema Mungu ufunguae milango, ninakuamini. Fungua milango maishani mwangu ambaye hakuna mwanaume au mwanamke atakayefunga katika jina la Yesu Kristo. So to know God, it is to hear his voice. It is to obey the voice of God. Kama kuna changamoto tuko nayo leo katika Ukristo ule tuko na wao nao na tuna profess, ni hali ya kutii Mungu. It is not easy to obey because obedience is an action. Kutii ni kitendo. Kutii si kusema. Nasema kutii si kusema, kutii ni kitendo. Praise the Lord. Yeah. So unasikia mtu anasema kwamba ninapenda Mungu, ninapenda Mungu. Lakini ukikuja kuangalia matendo yetu yanaonyesha opposite. Unaona matusi ile inatoka, mawazo mabaya, mipango miovu, watu wako na mawazo maovu. So wanaokoka Jumapili 2 hours. Katikati ya wiki mawazo mabaya. Mungu atusaidie. Praise the Lord. So knowing God is experiential. It is experiential, not merely intellectual. You must experience God. You must experience. It is an experience. It is not merely intellectual. Si kitu ya kuwaza tu, hapana. You experience God. Na wacha nikwambie, ukikutana na Mungu kuna mahali anaguzanga maisha yako, hata kukiwa kubaya, unapatanga tu kuna njia tu fulani inafunguka tu. Yaani unapatanga tu, hata saa nyingine si kuomba utaomba sana, because you met him and it is an experience, my friend. Unapatanga tu kuna jinsi tu mambo yako tu yatafunguka tu. Sema amen. Sina kuombea kutoka leo njia zako zifunguke. Sina kuombea kutoka leo njia zako zifunguke. Sina kuombea kutoka leo wale wanakupangia mabaya, Mungu awafunue kwako na mabaya yao yasikufikia katika jina la Yesu. Praise the Lord. It is an experience. It is an experience. Niliwahi sema kuna miaka niliomba na sikuwa na kazi. Mimi sisemi ukajaribu hiyo, lakini nakwambia ukweli, vile nilikula, vile nililipa nyumba na sikuwa na share na mtu, na ule aliwahi kuja kwangu, nilikuwa nalipa, analala bure, anakula bure. How I paid my bills, how I ate, siwezi kueleza vile nilikula. Aki, unaona vile KRA wanakujanga, wanasema wanataka ku audit your life, maisha yako, tuambie una survive aje Nairobi. Mimi siwezi waeleza hiyo miaka kuliendaje, lakini kitu najua, sijawahi kufungiwa nyumba, nilikula, nilikunywa. Sema amen. Because it is an experience. It is an experience, my brothers. Wakati ambapo umemfahamu Mungu, unajua Mungu ndio mwenye mali yote na ni baba yako. Sema amen. Wewe unaona Mungu aliopatia Elia chakula, nyama na mkate, wakati wengine hawana kitu, wakati wengine wanakula mavi ya jiwa, wakati wengine wanakula kichwa ya punda, na wengine wanakula watoto wao. Na imagine Elia alikula chakula fresh kila siku. Utakula vizuri katika jina la Yesu. Mungu atakutoshelesha na vitu vizuri. Nasema God will satisfy your mouth with good things. Sema amen. Sema amen. So katika maisha lazima uelewe ya kwamba Wakati ambapo unamfahamu Mungu, kuna mambo fulani ambayo hayatakosekana kwako. Number one, kuna faida za kumfahamu Mungu. Number one, you receive supernatural strength. Unapokea nguvu ambazo ni za kiungu. Unapokea nguvu zisizo za kawaida. Daniel chapter 11 verses 32. They that know their God shall grow strong and they shall carry out great exploits. Watafanya mambo yasiyo ya kawaida. Mimi nakuombea katika jina la Yesu. Inawezekana kwenu watu wamechekelewa, watu wameonekana watu wa kawaida, watu wa kufinyiliwa, watu wa kuonewa, watu ambao hawana mwelekeo katika maisha, lakini nakuombea wewe pekee ya kwamba Mungu atakusimamisha na Mungu atakuinua na Mungu atakubariki, ili wale wengine wachukue form kutoka kwako. Yaani waangalie waseme, kama Mungu amekumbuka ndugu yetu, huyo Mungu tunataka kumuishia, tunataka baraka zake. Sema amen. Sema my God is able to do great things in my life. Sema my God is able to do great things in my life in the name of Jesus. So our God is able. Hakuna jambo ambalo Mungu wetu hawezi akafanya. Kama aliponya mtu, anaweza akakuponya. Kama aliinua mtu aliyechekelewa na aliyejaa aibu, anaweza akakusaidia. Sema anaweza. Sema Mungu anaweza. Katika jina la Yesu. Number 2, you enjoy divine peace. Yaani unafurahia amani ya kiungu. Kuna amani ya kupita kawaida. Maandiko yanasema kuna amani ya kupita kawaida ya kuelewa kwa mwanadamu. Now, in the book of katika kitabu cha Second Chronicles chapter 15 verses 15. Unaona wakati Yuda walimtafuta Mungu kwa mioyo yao yote, Mungu aliwapatia amani pande zote. Sijui ni wapi ambao huna amani. Leo nimekuja kukuambia kuna Mungu awezaye kukupatia amani pande zote. Amani kwa biashara, amani kwa kazi, amani kwa ndoa, amani kwa watoto. God is able to give you peace all round. Sema amen. Sema amen. Utaona kwenye kitabu hicho cha Second Chronicles chapter 15 verses 4 inasema, but when, okay, let's begin from verses 2. Inasema, verse 3 inasema hivi. Inasema, now for a long season Israel hath been without the true God, and without a teaching priest, and without law. But when they in their trouble did turn unto the Lord God of Israel and sought him, he was found of them. And in those times there was no peace to him that went out, nor to him that came in, but great vexation or trouble were upon all the inhabitants of the countries. And nation was destroyed of nation, and city of city, for God did vex them with all adversity. Be ye strong therefore, and let not your hands be weak, for your work shall be rewarded. Now, let's go to verses 15. Verse 15 nasema, and all Judah rejoiced at the oath, for they had sworn with all their heart, and sought him with their whole desire.
And he was found of them, and the Lord gave them rest round about. Hebu tusomee mstari wa 4 na mstari wa 5 alafu 15.
Lakini walipomgeukia Bwana,
Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika shida zao au msiba wao,
Mungu wa Israeli, katika msiba wao, na kumtafuta akaonekana kwao.
Na kumtafuta akaonekana kwao. Mstari wa 5.
Hata zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye,
Hakukuwa na amani kwake atokaye,
wala kwake aingiaye,
wala kwake aingiaye,
ila fadhaa kubwa juu yao wote wakao katika nchi.
Ila balaa kubwa kwa hao wote wakao katika nchi. Mstari wa 15.
Na Yuda wote wakifurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta kwa mapenzi yao pia, naye ameonekana kwao, naye Bwana akawastarehesha pande zote.
Bwana akawastarehesha wote, akawastarehesha kwa pande zote, pande zote. So you enjoy divine peace. Kuna amani, watu wa Mungu, inapatikana kwa watu wanayemfahamu Mungu. Sasa ukiangalia uchumi wa nchi, na si Kenya, wacha niwaambie. Unajua saa ingine kwenu unaweza ona kukiwa kubaya, la ukafikiri kwa jirani ni kuzuri. Lakini ukienda huko ama ukutane na mtu mwenye anatoka huko, ndio utajua ya kwamba kwenu ni kuzuri. Hapa nchi ya Kenya tumebarikiwa, ijapokuwa tuko na viongozi wachache ambao wanatuibia na wanatumia rasilimali za nchi vibaya. Kenya is blessed. Praise the Lord. Kenya imebarikiwa. Kenya iko na resources zote. Kenya haina upungufu wa viongozi wazuri. Lakini wale wachache walio katika mamlaka wametumia mamlaka yao vibaya. Lakini Mungu atakuja kuwang'oa. Sema amen. Anang'oa huyu, anapanda mzuri. Anang'oa huyu, anapanda mzuri. Sijasema huyo unafikiria. Mungu atusaidie. Praise the Lord. Praise the Lord. Mimi siko kwa siasa. Niko hapo pa kusema ya kwamba Kenya imebarikiwa, lakini mismanagement of our resources and our finances. Mungu atusaidie. Praise the Lord. So unaona ya kwamba Biblia inasema wakati Yuda walimtafuta Bwana kwa mioyo yao yote, Mungu akaonekana akawapa amani pande zote, pande zote, pande zote. Mungu anaweza akakupatia amani pande zote. Amani kazini, amani kwa ndoa yako, amani kwa watoto, amani kwa biashara, amani pande zote. Maisha yako ukawa una amani. Unajua kwa hii dunia kuna watu hawawezi kulala bila kufuta dawa ama kukunywa dawa fulani. Jana nilikuwa natembea kule Eastleigh, kuna vitu nilikuwa naenda kununua. Nikapata mtu amesimama na akachukua inhaler aweke kwa mdomo. Nikaona ameweka, akavuta, akarudisha. Ukimwangalia anakaa mtu tu mzuri. Watu hawana amani. Afya imeenda. Kila kitu kimeenda, hawana pesa. Afya ndio hiyo inadai pesa. Kila kitu chao kimepotea. Watu hawana kazi, biashara zimesambaratika. Pahali kuna matumaini, serikali inakuja inagonga tena. Watu ambao walikuwa hohehai wanakuwa hohehai kabisa. Ule alikuwa ameandikwa hiyo kazi anapoteza kazi. Ule alikuwa anategemea biashara yake anapoteza biashara. Naomba Mungu atupatie amani. Nasema Mungu atupatie amani. Praise the Lord. So hiyo amani haiwezi ikapatikana kwa maisha yako bila Mungu. Maandiko imesema hapakuwa na amani kwa yeyote anayetoka na yeyote ambayo anaingia. Kwa maana gani? Kila mahali kulikuwa na shida, lakini walipomtafuta Mungu akawapatia divine peace. Divine peace. May God give you divine peace.
Nasema Mungu atupatie amani. Kwa siku za leo wanaume wamekuwa vichwa ngumu, wanawake wamekuwa vichwa ngumu. Yaani unapata ya kwamba hakuna wa kuambilika, hakuna wa kunyenyekea, upendo imepotea, nyumba imekuwa kama mahame, watu hawana amani. Wewe unaona mzee, unaleta bibi yako kwa nyumba yako na unaanza kuogopa kwenda nyumbani. Unaanza kuogopa kurudi nyumbani kwa sababu unajua ile kelele utapigiwa, karibu akutunge macho. Na kuambia wewe umetoka wapi saa hii? Sasa wewe umeanza kuchelewa ukikuja kwako. Mungu atusaidie. Praise the Lord. Praise the Lord. Mimi sitaki watu wakuwe careless kama wanaume. Lakini wakati mwingine kama wewe ni mtu na uko wazi tuko mke wako. Mke wako anafaa ajue umechelewa upande gani. Wewe umemwambia hata mapema. Umeacha umesema, si kusema unastukia ni saa 7 usiku na hujasema uko wapi. Lakini sasa unaona unaleta mke, unajua wanawake wanakuanga possessive. So akiingia miezi 6 yako anakusoma vizuri, anakusoma tu vizuri. Anakusoma, anakusoma, miezi 6 ikiisha. Unaona amejikaza. Anaanza kusema hapa ni kwangu. Na hiyo sofa set ameipata hapo. Hiyo kitanda ni yako ulikuwa umenunua. Hiyo godoro ili kila kitu iko hapo ilikuwa yako. Sasa ameingia, amechukua yote. Anasema hapa ni kwangu. Ukifika kidogo saa 3 umetoka wapi? Sasa unaona kuna wanaume saa hii wako kwa kilabu, wanakunywa wamekuwa bure. Anakunywanga akuje kama haoni vizuri. Akiuliza anasema amekuwa mjinga. Kwa sababu sasa Mungu atusaidie sana. Praise the Lord. No peace. Number 3, faida ya kumjua Mungu. You gain divine direction. Unapata mwelekezo wa kiungu. Mungu anakuelekeza. Unapata ya kwamba katika maisha yako umeelekezwa na Mungu. Psalm 32 verse 8, Biblia inasema ya kwamba nitakuongoza na macho yangu yatakuwa juu yako. My eyes shall be upon you. God is able. Mungu anaweza akakuelekeza na jicho lake likakuangazia, jicho lake likakuelekeza, ukapata ya kwamba wewe si yule mtu ambaye utaangukia deals za kukunyang'anya pesa yako, za kupotezea time na kurudi huna kitu. Praise the Lord. Then number 4, you become spiritually bold. Unakuwa mjasiri katika roho. Maandiko yanasema mtu mwenye haki ni mjasiri kama simba. Ni mjasiri kama simba. Nikwambia wakati fulani, mimi sikuzaliwa kwa familia ya watu wameokoka. In fact, watu wetu walikuwa na uganga mwingi sana. Na wakati mmoja nikasikia kuna mganga huwa analetagwa. Na wakati mmoja nimeenda nyumbani nikapata mama, ezi wazazi wamekubaliana. Baba yangu hakuwa anapenda sana hiyo mambo ya kuleta waganga, lakini unapata mama hiyo anaamini anakuja kutengenezewa mboma. So nilipofika nyumbani nikasema hatutibiwi. Mama akasema sasa unasema nini? Na nimeleta daktari. Akasema hatutibiwi. Na nikamrudi nikamwambia, na kweli mganga alienda hakutibu. Na nikarudi nikamwambia, na kama Mungu jinsi Mungu aishivyo, kama mganga atawahi rudi kwa hii mboma, ataondoka hapa akiwa maiti. Hakuna mtu atapiga yeye, lakini Mungu mwenye ninamuamini atamuonyesha kitu. Sema amen. So wakati mmoja nikiwa Nairobi, mama akaita mganga, ameleta nyumbani. Mganga alipofika tu hivi kuingia kwa hiyo compound hivi, alisikia mkonjo na akawa hawezi konjoa. Kabla hajatibu akaletwa mpaka Thika hospitali. Hivyo ndio mganga alifuatishwa vitu zake. Mama yangu alienda kuwa na Mungu kabla hajatibiwa tena na uganga. Sema amen. Hey, na mganga akakufa. Unajua maneno yako yako na nguvu. Uhitaji nyundo. Maana ukipiga yeye na nyundo utaona Kasongo atafika hapo. Ataleta shida, askari atakushika.
Lakini unaweza ukamtumia nyundo ya rohoni ikakaanga hapo ikikojea yeye. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kitabu cha Acts of Apostles chapter 4 verse 13 inaongea kuhusu the boldness of the apostles of Jesus Christ. Acts of Apostles chapter 4 verse 13 inasemaje? Inasema Acts of Apostles chapter 4 verse 13 inasema hivi: Now when they saw the boldness of Peter and John and perceived that they were unlearned and ignorant men, they marveled, and they took knowledge of them that they had been with Jesus. Walipoangalia wakaona ujasiri wa Petero na Yohana, na wakajua ujasiri yao si kwamba walikuwa ni kusoma wamesoma, lakini walikuwa ni watu wasiyesoma. Wakashangaa, lakini wakajua hawa watu ni kwa sababu walikuwa pamoja na Kristo. Sema amen. Kiswahili.
Basi na walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
Basi walipoona ujasiri wa Yohana, wa Petero na Yohana,
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
na wakajua ya kuwa hawa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu,
wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kuwa kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
wakawatambua ya kwamba hawa walikuwa pamoja na Yesu. Mimi nakuombea upokee ujasiri. Si kwa sababu uko na pesa, hapana. Si kwa sababu uko na degree, hapana. Una ujasiri. Na unajua ukiangalia katika historia ya kanisa, watu wale wamefanya mambo makubwa katika Mungu si wale wamesoma. Na si wale matajiri, hapana. Ni watu waliyemjua Mungu. Sema amen. Ni watu waliyemfahamu Yesu. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Sema amen. So wale watu ambao wamefanya mambo ya ajabu, even the people that God has used in the miraculous, hawako watu wamesoma. You know, mimi area yangu ile Mungu ameniita ni hiyo ya miujiza, hiyo ya uponyaji. Na kuna mzee mmoja alini-inspire sana. Na huyu mzee alikuwa anaitwa Ernest Ugly. Nilikuwa namuwatch sana katika TV. Baadaye akaanza kunitumia vitabu zake, nikaanza kusoma miracles vile zinafanyika. Lakini kuna kitu kimoja alini-inspire. Alikuwa anasema, I believe in miracles because I believe in Jesus. Hey. I believe in miracles because I believe in Jesus. Because Jesus is a miracle worker. Na huyu mtu hakuwa amesoma. Kuna wakati mmoja alifanya miujiza mpaka watu wa pharmaceutical board ya America na organization zote za mahospitali wakamshikisha, wakamsema, akamwambia unaponya watu kwa nini? Tuonyeshe certificate Ile umesomea mambo ya medicine, kwa sababu huwezi kuponya watu kama hauna hiyo barua. Bwana asifiwe. Lakini akasema, I believe in miracles because I believe in Jesus. Sema amen. Sema I believe in miracles because I believe in Jesus. Praise the Lord. Unaweza ukaniambiaje mtu ambao apatangi mtoto ameenda hospitali na amekuja tu kwa kupachika mkono namna hii, pokea ukaenda ukapone katika jina la Yesu na uzae watoto, anaenda anazaa tu. Sema amen. What do you call that? It is because of Jesus. Jesus is a miracle worker. Unasikia mtu anakuambia mzee wangu hana mbegu za kiume, unawekelea yeye mkono. Na si ati unanguza mahali mbegu zinatoka, unanguza kichwa tu. Leo ukinguza mahali mbegu zinatoka utajipata kwa TikTok. Ona sasa huyu mpasta mkumbafu anashika watu sehemu nyeti. Wala pia hata hatunaombea yeye apate watoto, si kwamba unashika sehemu nyeti. Ati unanguza tumbo, hapana. Unamwambia in the name of Jesus, go and have children. Sema amen. Hata we Mungu atakufungulia anga. Nasema Mungu atakufungulia anga. Sema Yesu, nifungulie anga. Tunaingia wiki ya kufunguliwa anga. Sema amen. Tunaingia wiki hii tunaanza ni wiki Mungu atakufungulia anga. Utarudi hapa na ushuhuda. Sema amen. Sema I'm coming back with my testimony. I'm coming back with my testimony in the name of Jesus. Yes, hautajua kitu kingumu. Mimi nakwambia God will level. Mungu atafungua njia. Sema amen. Kuna mzee mmoja alikuwa anachimba mahali palikuwa pangumu sana. Watu wote walishindwa kuchimba. Lakini kuna jamaa mmoja tu aliita, akaambiwa huyo ndio mwisho. Ita yeye utaona vile hiyo mawe itapasuliwa. Jamaa ndio alikuja akachimbua hapo. Wale ambao walikuwa wameshindwa walikuwa wanashangaa, kwani huyu anatumia kitu gani? Mimi nakuombea katika jina la Yesu, Mungu akupatie upako na uwezo na mamlaka ya kufungua kila mahali ambapo ni pangumu. Katika nyumba ya mama yako haitasafa, nyumba ya mama yako haitahangaika tena, wala jina ya wazazi wako haitasahaulika, kwa maana Mungu amekupatia uwezo leo, amekupatia mamlaka leo, amekupatia anointing leo. Sema amen. Sema nitapasua. Unajua kuna mtu uko hapa kwenu hakuna mtu ako na historia alianza biashara na akafaulu. Wanaanzanga biashara zile za madharau na biashara zile ambazo asifaulingi. Lakini kwa jina la Yesu, kama vile Mungu aishivyo, Mungu aliyoniita na akanipatia upako, ninakuombea siku ya leo atakuongoza katika jina la Yesu. Sema amen. Pali hakuna mtu angeweza kupenya, hapo hapo utapenya mpaka washangae, kwani unatumia nini? Sema amen. Hapo ndio nasikianga Wakamba wanasema huyu hatumuoni msuli, huyu hatumuoni pisuli. Unasikia mtu amesema pisuli, ujue ni Mkamba. Huyu simuoni, huyu hatumuonangi pisuli. Hata msinione pisuli, hata mimi sitaki kuonekana pisuli. Acha nikwambie, kuna venye Mungu anaweza kukufanikisha mpaka wasikuone visuli. Sema hata mimi sitaki wanione visuli. Kwa nini wakuone visuli? Kwa sababu wacha nikwambie, wakati unapata matokeo ya kawaida, kila mtu atakuona vizuri. Wamezoea, watu wenu ni wataabu, watu wenu hawafauliki biashara, watu wenu huwa hawafanikiwi. So ni kawaida. Lakini the moment umepenya, ndio nasikianga wakisema siku hizi ni kama amechukua madawa. Ukisikia wamesema umechukua madawa, ujue umeanza kufaulu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Yesu ni zaidi ya majini. Yesu ni zaidi ya mapepo. Yesu ni zaidi ya uchawi. Yesu ni zaidi ya kamute. Sema nitafaulu kwa jina la Yesu.
Sema kwa msaada wa Yesu nitafaulu. Kwa msaada wa Mungu, mahali watu wetu walishindwa, mimi nitafaulu, nitapenya kwa jina la Yesu. Mahali baba yako angefaulu, utafaulu. Mahali baba yako angefaulu, utafaulu. Mahali ango angefaulu, utafaulu. Walipoona ujasiri wa Petero na Yohana, wakasema hawa lazima walikuwa na Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema kuanzia leo nitafaulu. Nitafaulu. Sema nitafaulu. Sema tena nitafaulu. Inua mikono tena, sema nitafaulu katika jina la Yesu. Praise the Lord. Namalizia na maneno mawili. Unajuaje ya kwamba unamjua Mungu? Number one, your life begins to change. Maisha yako yanakuwa na mabadiliko na kuendelea kubadilika. Biblia inasema Yusufu akaanza kufanikiwa, akazidi kufanikiwa na akaendelea kufanikiwa. Kwa hivyo your life keeps on changing. Maisha yako yanaanza kubadilika. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 15. Biblia inasema whomsoever is in Christ Jesus is a new creature. Behold, the old is gone. Behold, new has come. Tazama ya kale yamepita, mapya yamekuja. That's what naaminiki Mungu. Huwezi kuwa umeokoka zaidi ya miaka 3 na bado polisi wakishika wavuta bangi wanakushikanga na wao. Yaani polisi akitembea tu hivi anaangalia huyu mtu, huyu ni kama mwizi, anakushika anasema wewe tunakususpect wewe ni mwizi. Lazima pawe na glory. Sema glory. Sema glory. So your life is ever changing from glory to glory, from strength to strength, from shame to glory. Sema amen. There is a change of life. There is a change of life. Your life is changed. Wakati ambapo uliokoka, uliokoka kama mambo yako si mazuri. Eh? Si kila siku unalianga tu, oh, sina kitu, ni kubaya, ni kunoma. Ukalia wakati wa Moi, ukalia wakati wa Kibaki, ukalia wakati wa Uhuru. Sasa ni wakati wa Kasongo, bado unalia. Ai. Kwani wewe maisha yako itabadilika lini? Unajua kuna swali lilikuwa linaulizwa kwa Nation, gazeti la Nation lilikuwa linauliza utahama lini? Na mimi nauliza na wewe, kwani maisha yako itachenjia ya wapi? Kwa sababu ulianza kulia tangu uingie Nairobi na until today you are always, oh, ni kubaya, ni kubaya, uchumi ni mbaya, huyu sijui nini. Unakuja siku za kura unapigia huyo, unasema basi huyu atabadilisha maisha yangu, unapata ni kubaya zaidi. It's like you are coming from a frying pan, unaingia kwa ile sijui gani. Yaani unaingia maisha yako, maisha yako haiendelei poa. Mimi nasema kuanzia leo pokea nguvu na uwezo wa kuendelea vizuri. Sema nitaendelea vizuri. Sema naendelea vizuri. Sema nitaendelea vizuri katika jina la Yesu. So number 2, unajuaje unapenda Mungu? You desire fellowship with believers. Wakati ambapo unamjua Mungu, unatamani kushiriki katika ibada pamoja na washirika wenzako. Maana unapookoka Mungu anakupatia familia ya kiroho. Sema amen. Unapewa familia ya kiroho. Unapewa mchungaji wako anasimama kuwa baba yako wa kiroho. Unapewa washirika kama ndugu zako wa kiroho na dada zako. Ndio Biblia inasema na ndugu wachanga wawe ndugu wa kiume wawe ndugu zako, na wale nao ndugu wa kike wakuwe nani? Wakuwe dada zako. That is why huwa ninasema ya kwamba huwezi kuwa umeokoka na bado unafanya usherati na mshirika mwenzako. Ni ndugu yako. Unajua ni crazy. It is very crazy. Ati upate ya kwamba ati Franco ako na sister yake na sister yake ni girlfriend yake. Ukiwa umeokoka unatakiwa uelewe ya kwamba that is your sister in Christ. That is your brother in Christ. Na ikija ni maswala ya kujuana kimwili, lazima muoane. Hey. Sema amen. Maana unaruhusiwa kuoa dada katika Kristo. Praise the Lord. Waebrania 10 mstari wa 25. Biblia inasema msisahau, msiache kukusanyika kama vile ilivyo desturi ya wengine, kama vile siku ya kiyama inakaribia. Kama vile muonavyo siku ya kiyama inakaribia, msiache kukusanyika kama vile ilivyo desturi ya wengine. Eh? Siku za leo tuko na wale wanasema niliacha kanisa sikuacha Mungu. Huwezi kusema uliacha kanisa hukuacha Mungu, na Yesu ndio mwanzilishi wa kanisa. Hey. Bwana asifiwe. Yesu ndio mwanzilishi na alianzilisha kanisa kwa sababu mbalimbali. Jambo la kwanza ni mahali pa kulishwa neno la Mungu, kupata lishe ya kiroho. Namba 2 ni mahali pa kung'olewa kupe zile shetani anakupanda, anakutupia mshale wa uchawi, unakuja katika ibada inang'olewa. Sema amen. Maandiko yanasema na kile baba yangu wa mbinguni yakupanda kitang'olewa. Kwa hivyo kanisa ni mahali pa kung'oa kila kupe. It's like a cattle dip. Ni mahali ambapo ni pa kung'olewa nini? Kupe. Sema amen. Na hapo hapo unaweza ukaona udhaifu wa ndugu yako au dada yako katika Kristo. Kama vile tu mahali tumezaliwa, unaweza kuwa na ndugu mmoja au dada mmoja, lakini mnazozana tu, mnakuwa na misunderstanding na utorokangi kwa nyumba yenu. Vivyo hivyo katika masuala ya kiroho, Mungu anatumia wanadamu, lakini hatumii watu wakamilifu. Mungu anazidi kuwakamilisha. Sema amen. Tukiendelea, sema amen. So kanisa, wale watu ambao tuko kanisani ni washirika, ni watu kama wewe, na wewe uko na udhaifu yako. Na wakati unapata dada yako au ndugu yako ako na udhaifu, unafaa umsaidie, umshauri, si kumkenjeli, si kumutusi na si kutoroka. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. So you desire fellowship with believers. Unakuwa na ushirika, and especially unaona zile ibada za Jumapili na ibada za katikati ya wiki, zile ibada ambao unapata lazima uache jambo fulani, usacrifice, ukue katika ibada. Those are very important, kwa sababu hiyo ni kujenga nyumba yenu ya imani. Kwa sababu kando na kusaidiwa kiroho, kuna siku utahitaji kanisa la Kristo. Yes. Unaweza ukawa umefiwa na kufiwa si pepo. Ni vile Mungu aliweka duniani tu ya kwamba lazima mwanadamu ako na lifespan, atafika siku ataondoka. Anaweza kuwa ni mzazi amezeeka na ataondoka. Hiyo siku wakati tunaenda mazishi, unakuwa na watu ambao watakupeleka, wakati mwingine watakupatia mchango. Una harusi, because sisi ni human, as human beings we are social beings. Sisi ni watu ambao tunahitaji attention, tuko na issues, tunahitaji emotional help. Utahitaji mtu wa kusimama na wewe siku ya harusi, siku ya mazishi, siku ya graduation, siku ambao uko na jambo fulani. Unaweza kuwa na mgonjwa, watu wa kusimama na wewe na kusema, my brother, let us pray, let us believe God for a healing of your cousin or your brother, your dad, your sister, your son, your whatever. So wakati ambapo unakuwa umemjua Mungu, unajua Mungu wakati ambapo uko stable katika imani yako. Sema amen. Na unaweza ukatamani ushirika pamoja na ndugu zako. Praise the Lord.
Praise the Lord. Sema Bwana Yesu, nisaidie niwe mwaminifu kwenye familia yangu ya imani katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. As I finish, niliambiwa mhubiri mzuri anamalizanga mara tatu. Hii ni ya tatu na ya mwisho. You remain faithful during trials. Unabaki kuwa mwaminifu wakati wa majaribu, kwa sababu majaribu yatakuja. Kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 2 hadi mstari wa 4. James chapter 1 verses 2 to 4. Kiswahili ni Yakobo, Kizungu ni James. Verses 2, 3 to 4.
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu
Ndugu zangu, hesabuni ni furaha tupu
mkiangukia katika majaribu mbalimbali,
mkiangukia katika majaribu mbalimbali,
mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
mkijua ya kwamba kujaribiwa kwa imani yenu huleta subira.
Saburi na iwe na
Subira. Patience ni subira. Aha. Endelea tu.
Subira na iwe na kazi kamilifu,
Subira na iwe na kazi kamilifu,
mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Unaona sasa Biblia inasema you must remain faithful. Unafaa kuwa mwaminifu, na wakati ambapo kuna kuja kuwa na changamoto haufai kutoroka. Kuna watu wengine unasikiaga mtu anasema, pastor, unajua tu mimi mashida ni mingi, pastor, tu nimeona tu nikae nyumbani. Sasa unakaa nyumbani, kuja kwa Mungu, kuja kwa madhabahu, mahali ambapo wawili ama watatu tunaweza shikana mikono tukakemea hiyo shida. Mbona hutaki kusema amen? Siongeze amen tena. Sijasikia sauti yako, hebu sema amen. So unapata ya kwamba mtu anatoroka anakaa nyumbani. Lakini kutoka Monday mpaka Friday, kama ni mtoto anapelekanga shuleni, anapeleka. Kama ni kwenda kazini, anaenda. Kama ni kupika, anapikia mzee. Yaani unapata ya kwamba wakati changamoto inakupata, hautoroki kwako. Mambo yale unaona ni muhimu kwako, haukosi kuyafanya. Lakini ikija kwa Mungu, pastor, nimeona nikae nyumbani. Mwambie mwenzako usirudi kukaa nyumbani. Sasa umeniambia, hebu mwambie huyo, mwambie usirudi kukaa nyumbani. Umemwambia? Mwambie usirudi kukaa nyumbani. Njoo katika madhabahu. Tukemee hiyo shida. Unajua Yesu alisema mahali wawili ama watatu walipo kwa jina langu niko katikati yao. Na lolote watafunga hapa duniani litafungwa wapi? Mbinguni. Na lolote watafungua hapa duniani litafunguliwa wapi? Mbinguni. Sasa wewe unapokuja katika ibada, tutashikana mikono, tutaomba, tutapambana hiyo pepo, tutapambana hiyo shida. Inakaa kama inakuua na haitakuua, utafaulu katika jina la Yesu. Praise the Lord. So wakati wa majaribu, njoo katika nyumba ya Bwana. Una mgonjwa, njoo katika nyumba ya Bwana. Umekosa kazi, njoo katika nyumba ya Bwana. Biashara ni mbaya, njoo katika nyumba ya Bwana. Ndoa ina disappoint, kuja katika nyumba ya Bwana. Sema amen. Sema amen tena. Mungu anasema macho yangu yako hapo usiku na mchana. Macho yangu yako hapo katika hiyo madhabahu usiku na mchana. Njoo tuombe. Sema amen. Ninamalizia na hii. You love his presence more than worldly pleasures. You love his presence more than worldly pleasures. Ukiwa wewe ni mtu ambaye unapenda uwepo wa Mungu kuliko worldly pleasures. Huh?
Friday tulikuwa na ushirika ya wanaume, na kama haukukuwa kwa hiyo ushirika, hakikisha next time huko. Every second Friday of the month tunakuwa na ushirika ya wanaume, kuelimishana, kuomba pamoja, kuombea familia zetu na kuwashauri. Na nilikuwa nawaambia ni rahisi kuona mtu amepata kitu katika TikTok, kitu kibaya kabisa, na anaitazama inaisha dakika 2 zote anaangalilia hapo, mpaka kale kakijana kanachekanga hapo, kanacheka kale kanacheka, si unajua kale kanachekanga hapo, kijana kingine kanachekanga, kanaanguka. Ama wanaume wengine wanarukanga hapo, wanarukanga hapo kwa TikTok. Kitu fani imesemwa, unasikia it is about to go down. Alafu hivyo hivyo, yani unaona mtu huyo ataangalia mpaka hiyo ujinga yote, lakini ukipata mhubiri anahubiri dakika 2, it is too much. Huwezi angalia hata wimbo ya Mungu. Unapata tu hapo, nataka nijue Yesu nani zidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Yaani unapata hiyo wimbo kuimba tu stanza moja na kiitikio, huwezi kukaa hapo, unasikia it is taking too much time of my life. Lakini hii ya kamtu kanacheka, it is about to go down. Hiyo utaangalia mpaka ishe, na usukume tena uangalie ingine, na usukume tena uangalie ingine. Ukipata wimbo ya Mungu unasukuma, ukipata mahubiri unasukuma, ukipata mashauri mazuri unasukuma. Lakini hii yenye inasema huko kwa akina ndoa ni kubaya sana, huko kwa akina ndoa ni kumwecheche. Hapo huko kabisa utaangalia, utataka kujua huko kwa akina ndoa kuna nini huko. May God bless you. Sema amen. May God bless you. So you desire the presence of God. Hauoni kupoteza kuja katika ushirika. Hauoni kupoteza kuja katika ushirika. Wakati Daudi anaongea anasema siku moja katika uwepo wa Mungu ni kama zaidi ya 1000, na ni heri niwe watchman katika nyumba ya Bwana, in the gates of God. Sema amen. You know, nataka tuombe siku ya leo na umwambie Mungu ya kwamba akupatie kiu na njaa ya kusikia sauti yake. Umeenda kanisa miaka nyingi kuombewa, hata wewe uwe msaada katika nyumba ya Mungu, uwe unaweza ukaombea watu, uwe unaweza ukafungua wafungwa wale waliyefungwa, uwe na uwezo wa kukua matumaini kwa watu wengine. Usiwe mtu wa kulia mapepo saa yote, mchawi akafanya, mganga akaniroga, sijui nani akanitumia majini.
Kakitu kadogo. Nataka tuonyeshe shetani ya kwamba you are too small to take my attention. Sema amen. Kwa sababu ukikuwa na Mungu, Mungu ni kama ndovu na shetani ni kama sungura. Hata ndovu ikitembea ikikanyanga sungura haiwezi jua kama imekanyanga chochote. Sasa Mungu wako ni mkubwa kama ndovu. I want you to take that illustration. Your God is bigger as an elephant. And then your enemies are like the rabbit. Just believe Jesus. Amini Yesu ya kwamba ule mtu anakuroganga kwa ploti, yule mtu anakuendea kwa mganga ndio biashara yako ufunge. Badala ya kuimba wimbo wao, nataka uimbe wimbo wa Mungu. Sema amen. Uonyeshe my God is great. Sema amen. My God is bigger than anything. My God is bigger than anything. Sema my God is bigger than anything that we can see or we cannot see. Sema my God is bigger than what we can see and what we cannot see. In the name of Jesus. Sema amen. Nataka usimame kwa miguu yako. And I want you to open your mouth first. Nataka umshukuru Mungu kwa hilo neno. Mwambie Bwana asante, umenena na moyo wangu siku ya leo kuhusu kukujua na furaha ya kukujua. Just open your mouth and talk to him. Mwambie Bwana asante katika jina la Yesu. Thank him right now. Thank the Lord because you've heard his word. In the name of Jesus. Just open your mouth and talk to him. Tell him thank you for speaking to your life in the name of the Lord. Mahali ulikuwa hauna nguvu na ufahamu, umefahamu. Mwambie Mungu ya kwamba kuanzia leo nipe nguvu na uwezo wa kukufahamu. Ninajua ya kwamba pana madhabahu maovu, pana madhabahu ya kisirani ambayo yamepanga mabaya, lakini unajua your God is able to give you freedom, is able to give you freedom in the name of Jesus. Just open your mouth and talk to him right now in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Open your mouth and talk to God. Thank him right now. Thank him right now. Thank him right now. Thank him right now. In the name of the Lord. In the name of the Lord. Let God know that you are thankful. Let God know that you are thankful. Ask God to reveal himself to you in a deeper way. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. Rika puka falaba shada bababa. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwambie Bwana kila kizuizi kinachokuzuia usimtafute kwa bidii akiondoe katika maisha yako. Katika jina la Yesu. Kila giza iliye katika maisha yako apate kuiondoa katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the name of the Lord. Ask the Lord to give you hunger for his word. In the name of the Lord. In the name of the Lord. Ask God to give you hunger for his word in the name of Jesus Christ and a passion for prayer in the name of the Lord. Ask God to give you a hunger for his word and a passion for prayer in the name of Jesus Christ and the Son of the living God. Muulize Bwana akupe njaa na kiu cha neno lake na akupatie passion, msukumo wa kuomba jinsi inatakikana kuomba katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Na kama vile mwezi hauwezi ukaangaza bila mwangaza wa jua, mwambie Bwana, ninajua siwezi kuangaza bila msaada wako. Niondolee kila aina ya utasa wa kiroho. Niondolee Kila aina ya giza katika maisha yangu ya kiroho katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Na umwambie Bwana, mwangaza wako unimulikie, mwangaza wako unimulikie njia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of the Lord, let my life reflect your glory as the moon reflects the sun. In the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord. Naka aria vadia hasoma na handa rika kanda la bababa, kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of the Lord. Rika kapala na mahanda. In the name of the Lord. Oh God, remove every destruction that competes with my relationship with you, oh God. In the mighty name of the Lord. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Every destruction that competes with you, my Father, let it be removed out of my heart, out of my life, in the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord. Fill me with the joy that comes from your presence, in the mighty name of Jesus Christ. Nijaze, nijaze na furaha itokae katika uwepo wako kwa jina la Yesu Kristo. Nijaze na furaha itokae uweponi mwako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Sababisha maisha yangu kuwa ushuhuda ya kwamba kama hali ya mazoda, ya kwamba mimi ni mtu ninaokupenda kwa njia inayofaa, ninakujua katika jina la Yesu Kristo. Ask the Lord, let my life become a testimony of one who truly knows God in the mighty name of the Lord. Ask God to help you. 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 Uliza Bwana akusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Rikakagagaga, rikakandolobaboza, repapalababa, rikagugigabahanda, rikakakedamina, riakaidoliva hazendo. In the mighty name of the Lord, my Father and my God. Rikaiduvina etemezozo, zizame eteedamaha, rikatate parida, kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya leo Bwana, wacha uwepo wako Bwana, wacha neema yako Baba, wacha ushindi wako Bwana ukapate kuonekana. Oh shalababa rikadolima baba hiriganda la baba, kwa jina la Yesu Kristo. In the name of the Lord. Wiki hii Bwana, watu wako wanaingia, ni wiki ya ushuhuda mkubwa. It is a mahatiba na maga. My Father, my God, as we enter this new week, oh God, we shall not be weakened by any force of darkness. We shall testify. We shall come out with a testimony. We shall end this week with a great testimony of the faithfulness of our God in the mighty name of the Lord. Open your mouth, mwambie Bwana kwa jina la Yesu Kristo, I shall finish this week, oh God, my Father, my God. I shall end this week not weakened, not weak, my Father, in any way, in the mighty name of the Lord, my Father and my God. Oh, Shadamanama, Hendele Bobo Sahaba, Hirigamba Lagadara, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.